Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Naweza kukwambia tu top 3 yangu ya wasanii bora 2020. Top 3 ya wasanii bora 2020. Namba 1, Konde Boy Jeshi. Namba 1, Konde Boy Jeshi ndo mwanamuziki aliyefanya vizuri 2020. Ondoa fake fake, watu wanakuja kujiboost eti mwezi wa 12 wakaforce wakaforce. Una force nini bana wewe, muda wako ushapita bwana. Alafu namba 2, H Baba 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 H.baba. Alafu namba 3, namba 3 huyu hapo. Come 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 come. Namba 3 huyu hapo. Huyu ndo namba 3, kaa chini. Huyo ndo namba 3.
Uhali gani mfuatiliaji wa Bill Media? Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari pindi zinapotufikia kupitia hapa hapa Bill Media. Sasa leo tunakuletea kali hii kutoka kwa H.baba. H.baba ni mtu ambaye yuko karibu na familia ya Konde Gang. Hapa namuongelea Harmonize. Imeonekana wakati tofauti tofauti wakiwa pamoja katika performance. Pia si mara ya kwanza kwa H.baba kuongelea ama kumdefend pale anapoona Harmonize anakuwa anaonewa ama anasemwa vibaya. Hapa tunamwongelea H.baba, yeye ni kama alivyo Baba Levo kwa upande wa pili. Baba Levo yeye alijitangaza kabisa kwamba yuko radhi kupigana na yeyote ambaye ataonekana kumwataki Diamond, sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye anampa maisha. Sasa kwa Baba Levo, kwa H.baba yeye hajasema wazi wazi, lakini kauli zake mara nyingi zinaonyesha ni jinsi gani yuko defensive kwa Harmonize ambaye na yeye ndiye timu yake ama ndiye upande wake alipo. Sasa leo hii amekuja na kali mbili. Kali ya kwanza ni pale alipotoa listi ya wasanii bora wa 2020, yani wasanii waliofanya vizuri mwaka 2020. Kama alivyofanya awali Baba Levo ambaye alitoa listi yake ya wasanii bora wa mwaka 2020, huku akimtaja wa kwanza kwa listi ya Baba Levo alikuwa Diamond Platnumz, alafu akifuatiwa na Ali Saleh Kiba na watatu akiwa Rayvanny, wa nne kwenye listi yake ndo alimweka Harmonize, huku watano akiwa yeye mwenyewe official Baba Levo. Sasa orodha ya H.baba yeye iko tofauti, huku yeye wa kwanza akimweka Harmonize kwamba Harmonize ndo mtu aliyefanya vizuri, huku akiongeza na mbwembwe kwamba wengine wamekuwa wakibabaisha tu ama wakiforce king, lakini mtu aliyefanya vizuri kwa 2020 ni Harmonize. Alafu wa pili akajiweka yeye kwenye list, ama wa pili alijihesabu yeye kama ndiye msanii wa pili kufanya vizuri kwa mwaka 2020, huku watatu, hicho ndicho kilichoshangaza watu wengi, tofauti na orodha ama list ya Baba Levo ambaye yeye alimweka Diamond, wa pili Alikiba. Kidogo ilikuwa na uhalisia fulani hivi, japo kwa maoni yake he was right. Pia kwa maoni yake H.baba he is right, anajua yeye vigezo alivyovitumia kumpata msanii bora ama listi hiyo ya watatu bora wakali wa mziki Tanzania kwa 2020, huku yeye wa tatu ameweka ni mbwa. Sasa hii imeleta sintofahamu kwa watu wengi kwamba kwa nini mbwa? Mbwa amefanya nini? Na watu wakijaribu kutafuta sababu, wasanii siku hizi wamekuwa wakija na nickname za wanyama. Kwa mfano unaweza kusikia huku kuna Diamond Simba, huku kuna Rayvanny Chui, huku kuna Harmonize Tembo, bado kuna Paka Rapa, kuna Mbuzi Young Lunya na wengine wengi. Sasa kwenye swala la mbwa hapa hajaeleweka clear, huku wengine wakitafsiri kwamba kulingana na kauli zake H.baba ambazo amezitanguliza awali kwamba au wengine hawajafanya mziki bali wanabweka bweka tu. Possibly anaweza kawa amemtag Diamond Platnumz, lakini we are not sure about that. Kwa watu hatuwezi tukaconfirm kwamba ndicho alichokisema, na pia huwezi kuongelea moyo wa mtu, lakini kulingana na kauli zake za awali watu wametafsiri kwamba hicho ndicho alichokimaanisha kupitia orodha yake hiyo. Mbali na hiyo, H.baba hajataka kuacha salama Wasafi. Hii ni baada pia ya kufuatia Tangazo ambalo lilitolewa na dalali mmoja ama dalali maarufu kwa jina la Dalali Kiongozi huko Instagram kwamba kuna mnada wa nyumba ambayo inasadikika kwamba ndo nyumba aliyokuwa anaishi Diamond Platnumz inapigwa mnada, huku akiweka bei ya nyumba hiyo ikiwa ni bilioni 1.5. Sasa H.baba hajaiacha hii, ameamua kwenda nayo kwamba, na nukuu alichokisema kupitia Instagram account yake, H.baba amesema, kuna taarifa gani huko? Mtu mwenye bilioni 10 unashindwa kununua nyumba ya bilioni 1.5 mpaka unafukuzwa kodi. Ni aibu, ni bora yetu sisi maskini tumezoea, ila hizi mbwembwe mbaya. Eti nina nyumba zaidi ya 30, ufukuzwe nyumba ya kupanga, eti msanii bora unafukuzwa kodi. Mimi niwaambie tu mashabiki, upande wangu mimi nimefulia, nina hali mbaya sana, sina hata mia, ila nyinyi mashauzi imekuwaje tena bilioni 10 leo mwenye nyumba anataka bilioni 1.5, hamna hela. Naomba Harmonize TZ amsaidie kumlipia kodi asitolewe vitu nje. Mlitangaza ya kwenu, mmenunua vipi tena? Hebu Harmonize kamlipie, anatolewa vyombo nje. Bora yangu nimefulia, ila nina furaha na maisha yangu. Kazi kwako mzee wa show off. Aibu hii ikionyesha ni dongo ambalo amelituma live ama exclusive kalituma kwa Diamond Platnumz. Ukifuatia nyumba hiyo alikuwa anaishi Diamond, na ilitangazwa kwamba Diamond ana utajiri wa bilioni 10 na kuendelea. Sasa according to taarifa hii kwamba nyumba inauzwa bilioni 1.5 alafu mtu anakosa hiyo ya kulipa, ndicho kilichomleta kati H.baba. Lakini ifahamike pia kuna awali Diamond aliwahi kusema kwamba ni kweli nyumba anapangisha, huku akitolea ufafanuzi kwamba wasanii wakubwa ama watu kama Diamond wamekuwa wakipata wageni kutoka nje, hivyo anatakiwa anavyoshuka TZ anatakiwa kumkuta katika mazingira ambayo yanaendana na thamani yake yeye kama msanii anavyofahamika duniani na international, huku akichukulia kwamba ni normal thing kupanga katika nyumba hiyo ghali, na pia kuongelea sakata la wasanii wake ama walio chini ya lebo yake kupangisha katika nyumba ambazo ni expensive. Hicho ndicho alichokisema Diamond ama alichokijibu kulingana na shutuma hizo. Ndugu mfuatiliaji wa Bill Media, kama nilivyotanguliza awali, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata info ambazo zinakuwa zinatufikia kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, tafadhali subscribe, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zinatufikia kupitia hapa hapa Bill Media. Tuonane muda na wakati mwingine, bye.